Ngoma inaanzia mjini mezani. Kuna hao wanandoa hapa. Mchizi anaitwa Brighton na mdada anaitwa Rachel. Kwa sasa Rachel ni mjamzito, hivyo mchizi anategemea kupata mtoto miezi michache baadaye. Wanaishi kwa amani sana hapa ndani. Huku upande wa pili kuna huyu dada anaitwa Leila, anashika simu anamtwangia Rachel. Rachel upande wa pili anaokota. Ehe, niambie. Mambo, mke wa bosi mpaka sasa hivi umelala? Nitakuwa nafanya nini sasa? Uko wapi kwanza? Nitakuwa wapi sasa? Nipo nyumbani, nimetoka club, nimechoka vibaya. Leila ni mtu wa club sana, pombe nyingi na nini. Rachel akawa anasema, unajua jana Brighton kanipeleka kwenye kiwanja chake na kaniahidi atanijengea nyumba. Watu na waume zao bana. Na ameniambia mpaka najifungua kila kitu kitakuwa tayari, ni kuhamia tu. Baada ya stori wakaagana, simu ikakatwa. Ila Leila anaonyesha dhahiri kwamba kamuonea wivu sana shoga yake. Akaanza kusuka mpango wa kumpata Brighton. Akaingia kwenye peji yake ya Instagram, akapita pita, mwisho akapata namba yake. Akaiandika chapo akampigia. Shemshem, Leila hapa. Oh, Leila niambie, nilikuwa na shida, naomba unisaidie. Ukitoka kazini tunaweza kuonana kama utojali, kwa sababu nina maongezi na wewe. Leo hii wapi? Alafu ni saa ngapi itakuwa? Saa 2 hivi usiku. Alafu kuhusu eneo mimi nitakutumia location. Mchizi akuchomoa akakubali bana. Kweli bana, mida fulani ya usiku akakutana kwenye kumbi moja ya starehe hapa town. Wanasemaga kubali wito, kataa maneno. Na mimi nimeitikia wito. Leila akasema, lakini kwangu mimi itakuwa tofauti kidogo. Kwangu mimi itabidi ukubali wito na maneno. Akaanza kumtongoza pale mshikaji, huku anamshikashika mikono. Unajua Leila, mimi na wewe ni kama ndugu. Unafikiri shoga yako akijua mimi na wewe tuna mahusiano itakuwaje? Mimi sitaki kujua hayo. Alafu nakuonea sana huruma sababu hujui uchafu anaofanya Rachel. Unamaanisha nini? Ina maana kuna vitu anavyofanya Rachel mimi sijui? Vipo vitu vingi sana. Hemu angalia hayo maneno yako. Mimi siwezi kumwacha Rachel eti kwa sababu ya maneno yako hayo ya kipuuzi. Mimi na Rachel sio wapenzi tu, sisi ni wazazi watarajiwa. Leila akacheka sana akasema, basi ngoja nikwambie usichokijua. Hiyo mimba ya Rachel ni ya mwanaume alomtoa usichana wake, anaitwa Robert. Brighton jicho likamtoka, akaona mambo yasiwe mengi, akanyanyuka akajichenga. Alipofika nyumbani, mchizi akawa anamkataa mkewe, anamgeuzia mgongo tu, hataki hata amsogelee. Kesho yake asubuhi Rachel kaandaa chai, mchizi akagoma kunywa. Brighton, hivi una nini wewe? Mbona umebadilika ghafla hivyo? Yaani naandaa chai alafu hutaki kunywa. Unaona ni sawa hiyo? We ni mjinga nini? Kwani ni sheria mimi kula chakula chako wewe? Hivi Robert ni nani? Robert? Mchizi hakutaka kuendelea kuongea, akaondoka eneo la tukio. Akafika mpaka ofisini, mfanyakazi mwenzake akaleta mafaili ya kushughulikia. Wakati anaondoka, huyu mwamba anaitwa Otieno akawa anamwangalia kishenzi kapagawa. Oh yeah, she's like a woman from heaven. Pisi kama pisi. Umeona toto hilo? Wakacheka kishenzi. Brighton akamuuliza Otieno swali kwamba hivi ushawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye wewe kwake ni mwanaume wake wa kwanza, ila baadaye mkaachana, huyo mwanamke akaenda kuolewa sehemu nyingine. Vipi huyo mwanamke akikutaka tena kimwili utakubali? Kimwili? Kama kumsukuma mlevi tu, kipolo huwa akihitaji moto mwingi. Kama mimi lazima nikumbushie kumbushie tu. Alafu ujue nini Brighton, mwanamke huwa ni ngumu sana kumsahau mwanaume wake wa kwanza. Sijui anapewaga nini maskini ya Mungu, ila mimi nakumbushia. Majibu ya Otieno yalimkata sana mchizi, ila akazuga tu ili mshikaji wake asigundue. Haya bana, mchizi alivyorudi nyumbani hakumkuta mkewe. Mpaka inasoma mishale ya saa 6 Rachel hajarudi nyumbani na simu yake haipatikani. Mchizi akawa anajiuliza sana, au yupo kwa Robert? Muda huo maneno ya Otieno yanamjia kichwani, mwanamke ni ngumu sana kumsahau mwanaume wake wa kwanza, yani ndo anazidi kudata. Baada ya muda huku nje, Rachel akaletwa kwa gari na mchizi mmoja hivi, kalewa vibaya mno. Mlango unachokonolewa, Brighton akasogea sebuleni, akakutana na mkewe yuko chakali, akaanza kumwashia moto pale. Unakunywa pombe ukiwa na mimba? Rachel hata muelewe, akamsukuma mchizi akaingia zake chumbani. Kesho yake asubuhi Rachel anaamka, akili ndo imemrudia sasa. Anakumbuka jinsi alivyomvuruga mumewe jana. Akashuka kitandani akaanza kumtafuta mchizi. Kumbe muda huo Brighton kaenda kwa Leila bana. Leila akafungua simu yake akamuonesha picha za jana walivyokuwa club na yule mchizi. Japo Leila alikana kwamba yeye hakuwepo naye. Kwa hiyo huyu ndo mwanaume anayemchanganya akili, si ndio? Akataka nyanyuke amfate. Leila akamzuia, akamwambia huyo ndo Robert na ndo mwanaume wa kwanza wa Rachel na ndo alomtoa usichana wake. Na hata hizi video na picha yeye ndo kanitumia, kumaanisha sasa walikuwa wote usiku kucha. Brighton akazidi kupagawa. Mida baadaye akarudi nyumbani, akakusanya mabegi ya Rachel akaondoka naye mpaka nyumbani kwao, kamrudisha yani. Bi mkubwa akawa anawashauri pale, anawaomba wavumiliane, lakini Brighton wa moto muda huo hataki kuelewa. Akawa anaongea kauli zenye lengo la kutusi ndani yake. Akaikataa na mimba mbele ya mama mkwe, utampeleka kwa mwanaume alompa mimba, alafu kuanzia leo sitaki kusikia chochote kutoka kwenu wala msinipigie simu. Akanyanyuka akajichenga. Wewe univunjie heshima mara ngapi mbwa wewe? Mara ngapi univunjie heshima mshenzi wewe? We sio mtoto mzuri, umefundishwa vibaya kwenu wewe. Noma sana. Mchizi akaenda kumpa stori shangazi yake. Hivi unajua wanawake wa mjini kweli, anaweza akawa ana mwanaume wake, mimi akanifanya danga tu.
Hemu acha kunichekesha bana. Akufanye danga kwa pesa gani uliokuwa nayo? Pesa hiyo ambayo nimekukopea. Kumbe mchizi kuna maokoto alikopa bana. Maongezi akaendelea. Shangazi akagundua kwamba Brighton kamtimua mkewe nyumbani. Akammind mchizi kwa kumrudisha mkewe nyumbani kwao. Nilijua tu na wewe utakuwa upande wake. Mimi nishasema simtaki na simuhitaji tena. Shangazi akasema, sasa kama hayo maamuzi unaamua wewe mwenyewe na hutaki ushauri toka kwangu, basi ni vizuri endelea kuamua hivyo hivyo na usinishirikishe kitu chochote. Sawa eh? Huku Rachel analia tu. Mamake anamtia moyo tu kwamba mchizi atarudi tu kumfata. Hizo ni hasira, zitaisha, atakuja kumchukua. Huku Brighton na Leila wapo kitandani baada ya mikuno, wanakula stori fulani. Hapo hapo Leila akamwomba hela. Leila, yani kutokana na ufundi na uhodari ulionionyesha usiku wa leo haustahili kuniomba. Huu ni wajibu wangu kufanya hivyo. Mchizi kapagawa sana na penzi la Leila, akampigia simu Otieno akamwomba amsaidie kuandika ruhusa hapo ofisini kwamba leo haendi. Alafu akamwambia mida ya usiku wakutane club, wale wanywe waenjoy na shemeji yao mpya. Kweli bana, Brighton na Leila wakaingia duka la nguo, wanachagua tu. Muda kidogo akaingia yule mchizi Robert, akawa anachagua nguo pale. Brighton kupiga jicho akamuona mwamba. Leila, hivi huyu si ndo yule Robert? Robert, mambo? Ah, poa. Mzima? Ah, salama tu. Naona umekuja kumtafutia mama Kijacho vitu vyake. Wakasalimiana pale. Brighton hakupata nafasi ya kuongea na mchizi. Mchizi alikuwa wa moto sana, ila Leila akamtuliza, akusumbua. Mida ya usiku ikawa ni sherehe, kila mtu na demu wake, hiyo inaitwa ni kulewa tu. Haya bana, kesho yake huko ofisini Otieno akamuuliza Brighton kwamba hivi kwa nini uliamua kuachana na mke wako? Au ni kwa sababu ya yule mwanamke uliokuwa naye pale jana? Ah, hapana. Kuna vitu tu havikuwa sawa kati yangu na Rachel. Mambo yalikuwa mengi, akaamua kuondoka na mimi nikaamua kuvuta mwanamke ambaye naendana naye. Ehe, kwa hiyo una uhakika unawezana na yule mwanamke, si ndio? Hivi unamjua vizuri yule? Anakesha maklab kila siku. Hakuna guest asiyojua hapa mjini. Brighton hakutaka kuamini yale maneno hadi akamind mshikaji wake. Mwezi mmoja baadaye shangazi yake akawa anamuuliza Brighton kuhusu deni analodaiwa, maana jamaa hajarudisha chochote toka akope. Mchizi anadai kwamba atalipa tu, kwa sasa yuko vizuri kiuchumi. Baada hapo mchizi akarudi nyumbani akamkuta Leila anajipodoa. Leila akamgea nguo jamaa avae watoke. Mchizi akaziangalia nguo kisha akasema, kumbe mwenzetu una hela, yani mpaka unakumbuka kwenda kununua nguo wewe. Kwa hiyo kama tuna hali ngumu ndo tusivae, tusipendeze, tusitoke. Leila akaanza kuonesha makucha sasa, yani anataka waende club saizi. Mchizi akajaribu kumzuia lakini wapi, Leila akamtoka. Kesho yake huku kazini Brighton anaongea na mshikaji wake Otieno, analalamika kwamba akaishiwa pesa na hela yote aliyokuwa nayo imetoweka kabisa na haelewi imekwenda wapi. Otieno akamwambia hiyo ni kwa sababu ulitumia likizo yako kutumia pesa pasipo kuingiza pesa. Alafu nimekumbuka Rachel alinipigia bwana, una uhakika? Eh, uhakika tena, kaniambia amekumisi, alikuwa anakupa hai tu bana. Wewe tena usije ukawa umemwambia mimi nina mahusiano na Leila. Ah, mahusiano yenu mimi yananihusu nini? Otieno akawa anamshauri mchizi kwamba Rachel ndo mwanamke sahihi sana kwake. Kwa hiyo achana na kile kimwanamke kina UTI sugu, mrudie Rachel. Fanya umfuate umuombe msamaha, atakusamehe tu. Brighton akaona hawezi kumaliza siku hapa ofisini, akanyanyuka arudi nyumbani. Otieno akamwomba jamaa akamwekea oda ya msosi pale wanapopataga chakula. Kweli bana, mchizi akaenda mgawani kuweka oda, ila pale akakutana na ule jamaa Robert, ikabidi asogee akae. Akasema nimekutafuta sana mzee, naomba unipe muda kidogo tuongee. Mchizi akakaa vizuri kusikiliza. Brighton akasema mimi ndo mume halisi wa Rachel. Swali langu ni moja tu, ile mimba iliyopo kwa Rachel ni yako au ni yangu mimi? Na kama sio yako, wewe umewezaje kudeti na mwanamke wa mtu tena mjamzito? Ah, mbona kama unachoongea sikielewi au umenifananisha? Maana hata hivyo mimi siitwi Robert, sio jina langu hilo. Ah, wewe ni Robert. Hata kule dukani Leila alikuita Robert na ukaitika. Kwa hiyo unataka kusema Leila humfahamu? Ukiachana na hilo, nina ushahidi wa picha. Akamuonesha zile picha za ule usiku akiwa na Rachel. Jamaa akaziangalia akasema, nisikilize mzee, kwanza nimekuambia mimi siitwi Robert. Alafu ile siku pale dukani Leila alinikonyeza tu. Kwa hiyo mimi kama mwanaume nikaona sio kesi, nikajiongeza tu. Okay sawa. Vipi kuhusu hizi picha upo na mke wangu hapa? Huyu binti mimi sikujua kama ni mke wa mtu. Nilimkuta baa yupo na Leila. Kwa hiyo nikajua ni muuni tu kama alivyo Leila, na hata hizo picha unazoona hapo Leila ndo alizipiga. Tulikuwa tumelewa sana, ila nijitahidi sana nimpate huyo mwanamke, lakini alikataa kata kata. Nikaona no sweat, nikampa lift mpaka kwake, sijui kwao, sijui ndo nyumbani kwako, ila ndo hivyo. Natoka siku hiyo sijamuona tena mpaka leo. Wewe unataka kuniambia hii siku mlikuwa na Leila? Mchizi akaitikia tu. Hapo ndo Brighton akagundua kwamba Leila alimchezea michezo. Mshikaji akamshauri tu mwamba kwamba kama kweli anampenda Rachel basi amweke mbali sana na Leila, ana tabia chafu sana, sio kuwa naye karibu. Akanyanyuka akaondoka. Brighton akatoa simu akampigia Otieno, akamwomba afanye juu chini amsaidie akutane na Rachel. Kweli bana, mida baadaye wakakutana. Rachel kafurahi sana kukutana na mumewe.
Jamaa akamuonesha zile picha, alafu akaanza kumwelezea story iliyopo nyuma ambayo Leila aliisuka. Katika maongezi, Rachel akagundua kwamba mchizi aliingia kwenye mahusiano na Leila. Hapo ndo ikawa hatari. Akamkataa mchizi, akanyanyuka akajichenga. Baada hapo mchizi akaenda kwa anti yake, akawa anamuomba ushauri. Anti akagoma kabisa kutoa ushauri kwa sababu mara ya mwisho aligoma kuchukua ushauri wake. Basi akaomba walau aende kumuombea msamaha kwa akina Rachel. Anti akakubali bana. Huku upande wa pili Rachel kavurugwa, anataka atoe mimba tu, atazaa wakati mwingine na mwanaume mwingine anayejielewa. Akanywa vidonge vingi sana, tumbo likaanza kuvurugika vibaya mno. Mama mtu akatoka chumbani, anamkuta mwanaye na hali mbaya, vilio tu. Basi bana, kesho yake mchizi yupo kazini, simu inaingia, anaokota. Anti yake anamuomba sana aache kila kitu aende nyumbani, alimsisitiza sana. Basi mchizi ikabidi afunge safari, akambeba na mshikaji wake Otieno, wakafika mpaka kwa anti yake. Kufika eneo la tukio, shangazi akawapa taarifa kwamba Rachel kafariki. Ilikuwa ngumu kumeza mzee, macho akawatoka washikaji. Anti akawapa stori sasa ilivyokuwa. Ilikuwa ngumu sana kwa Brighton kukubaliana na hilo. Anasema vidonge vya kutoa mimba vilimzidia, hivyo vikaondoka na yeye. Basi ikabidi arudi nyumbani, akakutana na Leila, akaweka mabegi standby, anataka asepe. Mchizi akaanza kumkaripia kwa kumdanganya mpaka kusababisha kifo cha Rachel. Akamweka kwenye kochi, akaanza kumnyonga taratibu, nyonga mno mpaka Leila akajichenga, akafa yani. Mchizi naye akaenda jikoni akachukua kisu akajitoboa tumbo na yeye naye akafa. Muda kidogo akaja Otieno, haamini anachokiona, kapagawa kishenzi, akatoka kwenda kutafuta msaada. Muda kidogo polisi wakaja eneo la tukio, shangazi analia tu muda huo. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Loss in Love. Mimi hapa ni KONKA Konka. Nifuate kwenye mitandao ya kijamii natumia @izkonka kama unavyoona mkono wako wa kushoto juu hapo. Hii hapa ni E7 Max, subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.